So you have a boyfriend right now?
Unfortunately, no. I do not.
No.
I do not have a boyfriend.
So the whole story about Salim Kikeke engagement, dating and marrying him ilitoka wapi?
Yeah. That was not even a story. It should not have even been a story. Kilichotokea ni kwamba that was event ya Wizara ya Madini na I was appointed or selected as one of the models ya kwenda kumodel Tanzanite, gold, vitu kama hivyo. So I was a model in the fashion show. Na yeye alikuwa ni host of the night.
Okay.
So Salim and I tulikuwa ni marafiki ambao tushakutana before, lakini we have never dated, we have never had any, we have never even met alone. Lakini kwa sababu tunajuana utani utani nini, akasema, "You know what, Halima, let's come take a photo." Nikaambia, "Okay, let me just put on my shoes." By the time I was putting on my shoes, I think kuna mtu alimpa a Tanzanite ring or something that aliiona somewhere. Kwa hiyo akachukua akasema it's gonna be a nice picture if akifanya kama anipa Tanzanite ring, and so we just did that. By the time namaliza kuvaa viatu naenda pale aka get on a knee, akanivalisha pete. I was like, "Oh wow, thank you." So we just did like a skit for the event. Lakini it was not planned. We have never dated. We have never had an extra relationship or anything like that.
After that she read.
Yeah.
Alisemaje labda?
Ujua he has a family.
Oh, he has a family?
Yeah. Yes.
Damn, girls love that guy.
Na
Girls really love that guy. Nilikuwa sijui kama he has a family.
yeah. Yeah, so in my side pia nilikuwa naogopa. Sasa what if ikiwa shida?
The wife.
Ehe. Na mimi nyumbani kwangu pia, nyumbani kwetu, my mom was like, "Halima, what is happening? Mbona naona kama umevalishwa pete? Mbona nyumbani hatuna taarifa?" Nikamwambia mama, hapana, ilikuwa ni fashion show. Pale tulikuwa backstage, utani utani tu nini, ile kupiga picha, kuposti, to promote, ikawa ni vile. Lakini hakuwa na ukweli wowote. And after that we had to clear it. Like nilikuwa naenda kwenye events naulizwa kwenye red carpet and I cleared it. Nikamwambia kabisa hapana.
Lakini he's good looking. Niliwahi kumuona live.
Hana shida kabisa, ni mkaka amenyoka.
Amenyoka na ni Muislamu.
Yes. What are you trying to say?
I'm just saying kwamba akikuambia labda kuoe mke wa pili utaweza kusema yes to that.
Mimi na Salima tuna hayo mahusiano.
You never know.
So you never know, you never know, but sio kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuuliza. Sio kwa sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi, hatuko hivyo.
Kwa nini unaona labda he's not your type or hana vitu vyako?
Mimi na yeye hatuna hiyo interest.
Interest zako kwa mwanaume unataka aweje labda?
Me I need an understanding man. I need a man ambaye hata ikitokea na mapungufu yangu nimemkosea, tuwe ni mtu ambaye mimi tunaweza tukakaa, tukaongea, tukadiscuss how to be better. Na nataka mwanaume ambaye atakuwa a leader kunifundisha what to do when I need to learn. Nataka mwanaume aliyenizidi in experience. Nataka mwanaume ambaye nikiamka na mawazo naweza nikamwambia akanisaidia. Nataka, I just need someone who can be like my protector and advisor and mentor. Yeah.